Ninachoeleza Mheshimiwa Spika, waziri wa fedha ndiye anayetoa misamaha na ndiyo TRA iko chini yake. Muhongo anasimamia mamlaka ya nishati na madini. Waliokuwa viongozi kwenye Wizara ya Nishati na Madini wakati huo na sasa. Na mikataba hii Mheshimiwa Spika haikufungwa jana. Kwa mujibu wa rekodi zilizopo, mwaka 1993 serikali ilipitisha mswada bungeni wa kuwaruhusu wawekezaji kusafirisha dhahabu, kupata misamaha ya kodi, kupata misamaha ya kodi, kutolewa vati na kuondoa mchanga unaozalishwa kwenda kusafisha nje. Rekodi zipo, wakasome. Kulikuwa mswada wa kuondoa, wa kufanyia marekebisho idara ya uhamiaji ili wawekezaji walete watu wa nje watano angalau kwa kushirikiana na waziri wa fedha na waziri wa mambo ya ndani. Sasa Mheshimiwa Spika, hoja ya msingi ni kwamba mchanga una dhahabu, maamuzi yanayofanyika yanaweza yakaingiza taifa hili katika mgogoro mkubwa wa kidiplomasia, mgogoro mkubwa wa kisheria na mgogoro mkubwa wa kimahakama. Na Mheshimiwa Spika, wewe unakumbuka bunge hili wakati wa sakata la Dowans tumeshtakiwa mahakamani na tumelipa mabilioni ya shilingi. Na leo TANESCO ambayo iko makao makuu ya jimbo langu la Ubungo pale imeshtakiwa na benki ya Standard Chartered na inatakiwa ilipwe mabilioni ya shilingi benki ya Standard Chartered kwa fedha za ESCO ambazo humu ndani wabunge walikataa zisigawanywe. Sasa Mheshimiwa Spika, mimi sina interest yote na Mheshimiwa Muhongo, sina kabisa, na wala sijazungumza naye na wala sina uhusiano naye hata kusalimiana naye. Lakini katika hili asiwe mbuzi wa kafara. Twende mbele zaidi, tuangalie wapi tulipojikwaa. Mheshimiwa Spika, kuna shida kubwa kwenye serikali. Kuna mawaziri au baadhi ya watendaji wakuu wa serikali wanakuwa na maslahi katika mikataba ya nchi yetu. Wanakaa kwenye baraza la mawaziri, kumbe nje wana makampuni yao ya mfukoni au ya marafiki zao yanaingiza nchi kwenye mgogoro. Bunge hili Mheshimiwa Spika lilipitisha maamuzi kwenye bunge la 9 mwezi Agosti mwaka 2008 juu ya Richmond. Maazimio ya Richmond hayakutekelezwa kama yalivyotakiwa. Kuna mtu anaitwa Bashiru Mrindoko, alikuwa kamishna wa madini katika Wizara ya Nishati na Madini. Alitajwa miongoni mwa watu wanaopaswa kuwajibishwa na rais mwaka 2008. Mwaka 2010, barua hii Mheshimiwa Spika naileta mezani kwako. Bashiru J Mrindoko anatoa kibali kwa kampuni ya Singida Wind Power Project Power Limited iendeshe umeme wa upepo wa Singida. Huyu mtu huyu alikuwa kamishna wa nishati na madini. Humu ndani. Mheshimiwa Victor Mwambalaswa yule pale, mmoja wa wakurugenzi wa kampuni hii. Mheshimiwa Mwambalaswa alikuwa mwenyekiti wa kamati ya nishati na madini ya bunge hili. Mheshimiwa Mwambalaswa amekuwa makamu mwenyekiti wa bodi ya TANESCO. Mheshimiwa Mwambalaswa huku akiwa msemaji, akiwa mkurugenzi wa TANESCO wa bodi, huku mkurugenzi wa kampuni ya Singida Power Pool, huku mwenyekiti wa kamati ya nishati na madini. Katika mazingira hayo, taifa hili linawezaje likapata mikataba mizuri?
Mheshimiwa Spika, naomba taarifa.
Rafiki yake mkubwa ambaye wakati anaumwa alikuwa yeye ndo msemaji wa familia, Dr. Harrison Mwakyembe, alikuwa waziri hapa katikati wa sheria na katiba. Mikataba yote inapitia kwake. Dr. Mwakyembe ndio alimtaja huyu mtu anaitwa Bashiru Mrindoko kwamba awajibishwe. Kamati, ripoti ya Richmond imekaliwa, haikufanyiwa maamuzi. Katika mazingira hayo kuna dalili, kila dalili Kwamba uhusiano wa Dr. Mwakyembe na Victor Mwambalaswa ndio uliosababisha ripoti ya Richmond isitekelezwe ipasavyo. Mheshimiwa Spika, hii nataka ije kwenye meza yako. Katika mazingira haya, Mheshimiwa Spika, taifa letu haliwezi likapata mikataba mizuri. Hii ndicho kilio chetu. Hatuzungumzi hapa mambo machache madogo madogo, tunazungumza issues. Taifa hili limeuza TRC, taifa hili limeuza ATC, taifa hili limeuza migodi, limeuza mashamba, limeuza Kiwira, limeuza benki NBC. Mambo yote hayo yamefanywa na serikali yetu ya Chama cha Mapinduzi. Waliokuwepo serikalini wakati huo wanafahamu. Sasa mkitaka mtubebeshe sisi eti tuwe wazalendo kuungana na ninyi wakati ambapo taifa linaangamia, hatuko tayari. Kazi iliyofanywa na rais ni kazi mzuri, lakini ingefanywa na bunge hili ingekuwa kazi mzuri zaidi. Kama Mheshimiwa Spika ulivyoenda bandarini ungekagua makontena ukapata nafasi ya kuunda kamati teule, Mheshimiwa Spika, kazi yako ingekuwa mzuri sana, kwa sababu kila kitu kingekuwa barabarani, kingekuwa barazani.
Asante sana Mheshimiwa Saidy Kubenea.
Lakini Mheshimiwa Spika, wewe uko bandarini.
Nakushukuru sana Mheshimiwa, muda huko upande wako Mheshimiwa.
Mheshimiwa Spika, uko bandarini. Naomba nimalizie dakika moja, nilizuia sana. Namalizia Mheshimiwa Spika. Mheshimiwa Spika, wakati wewe uko bandarini, rais anakudouble standard, anaunda timu yake ya kuangalia madini. Katika mazingira hayo, Mheshimiwa Spika, taifa letu haliwezi likapata mikataba mizuri na tunaangamia, na wale wanaoshangilia leo kesho watakuja huku watasema. Mheshimiwa Spika, nakushukuru sana.